Uelewa kwenye mahusiano. Tukirudi nyuma kwenye uumbaji wa Mungu, tunaona utofauti mkubwa uliopo kati ya mwanamke na mwanaume. Hatukutofautiana tu mionekano ya nje, hatukutofautiana tu jinsia, bali tumetofautiana hata utashi. Mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kuhisi jambo lisiloonekana. Mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kutambua jambo linaloweza kutokea au ambalo litatokea baadaye. So hii si kwa mwanamke mmoja mmoja, but inakuja by nature. Mwanamke na mwanaume, we are natural different. Mwanamke ana uwezo wa kufahamu kabisa kama kwenye mahusiano yake yalipo yupo sahihi au anachezewa, ila huwa tunang'ang'ania kwa sababu tu ya upendo. Na kama tunavyojua, mwanamke ameumbwa na upendo wa asili, ila mwanaume ameumbwa na tamaa za mwili. Ni kitu cha ajabu kwa sababu mwanaume anaweza kumkuta mwanamke barabarani akamtongoza labda mwanamke mzuri sana, lakini akakataliwa. Baadaye akaja kukutongoza wewe binti, ukamkubali huyo mwanaume na kuhisi kwamba anakupenda, lakini akakuvisha sura ya yule mwanamke aliyemkataa, akakutumia kupitia sura ya yule mwanamke aliyemkataa au mwanamke anayempenda lakini ambaye hakukubali kuwa naye. Lakini sisi kwa sababu tu tuna ule upendo wa asili, unampokea, unaishi na mtu, lakini kumbe anaishi na kivuli chako, lakini si uhalisia wako. Na ndio maana mara nyingi unakuta wanaume ndio wa kwanza kuanzisha mahusiano, lakini ndio wa kwanza pia kuvunja mahusiano yetu. Unapomuona mwanamke ana complain kwenye kitu chochote kwenye mahusiano yako, jua alishakihisi ndani, kwa kujua au kwa kutojua, lakini ni asili ndani. Usilalamike tu kwamba mwanamke wangu sio mwelewa, ila angalia sio mwelewa kwenye nini. Tusiwalaumu wanawake zetu au kufanya maamuzi kwa wanawake zetu na kuwaona wao na kuwachukulia kama ni watu wasio waelewa kwenye maisha yetu ya mahusiano, lakini tufikirie kwamba wao wanalalamikia nini zaidi na tukifanyie kazi kile wanachokilalamikia, hapo utaokoa mahusiano yako. Lakini ukienda kwenye lawama moja kwa moja na kufanyia maamuzi kwenye lawama, hakuna mwanamke anayelalamikia kitu asichokifahamu. Hakuna mwanamke anayelalamikia jambo ambalo hana uhakika nalo. Kuna mabadiliko, basi unatakiwa kuyarekebisha.